Africans, yeye ametokea Dodoma. Nyuma jezi yake imeandikwa Dom City, ni Dodoma huko. Amekuja hapa. Hatuelewi tu amefika saa ngapi, lakini safari yake kutoka Dodoma mpaka hapa Dar es Salaam. Leo klabu bingwa barani Afrika Young Africans anamkaribisha Al Hilal katika dimba hili la Mkapa majira saa 10 kamili jioni. Braza, mambo safi?
Naam, poa vipi?
Angalia kamera kule.
Okay, naitwa Junior Yusufu kutoka Dodoma. Kwa sasa nilikuja toka jana ambaye ni majira ya saa 12 ndo nimefika hapa kuja kuangalia timu yangu ya wananchi, japokuwa mimi ni mtoto wa makao makuu. Kwa hiyo Dodoma leo lazima life jitu.
Umekuja na baadhi ya mashabiki wenzio au wewe ulikuja mwenyewe?
Nimetangulia mimi kama mimi, kuna tawi letu ambayo wapo nyuma mpaka sasa hivi nilikuwa nawasiliana nao, wapo njiani, kuna baadhi ya gari lingine lishafika. Kwa hiyo ndo nimefika sasa hivi hapa, nimetoka nyumbani, nimefikia maeneo ya Mbagala Kizuiani, lakini leo ndo nawatafuta wenzangu tuweze kufanya mawasiliano tuingie.
Kitu gani ambacho hasa kimekuhamasisha wewe kutoka Dodoma kulipia nauli, kulipia tiketi kuja kuiona timu yako?
Yaani cha kwanza mimi timu ya Yanga popote ilipo na mimi nipo. Wakati ilienda kucheza na Geita Gold ilienda Mwanza na mimi nilienda. Wakati yani popote ilipo na mimi nipo, huwa naipenda sana, ipo kwenye moyo wangu. Kwa hiyo ambapo itaenda kucheza na mimi lazima niende.
Kwenye mechi ile dhidi ya Zalan ulikuwepo.
Zidi ya Zalan nilikuwepo.
Kilichotokea kwenye mechi dhidi ya Zalan kitakuwa zaidi ya leo au pengine
Yaani mimi kilichotokea zidi ya Zalan na leo ndo kinachotokea. Magoli 4 ni uhakika leo, lazima tushinde magoli 4. Iwe mvua iwe jua, leo lazima tushinde. Hata uwanja tuna uwezo wa kuung'oa tusipopata matokeo, tuna uwezo wa kuuhamisha uwanja ukaenda makao makuu kama tusipopata ushindi leo.
mnauhamisha, mnaokaka
Tunauhamisha Benjamin Mkapa, utakuwa upo Dodoma. Kama tusipopata matokeo kwa siku ya leo, tunauhamisha uwanja.
mnahamisha uwanja, mnaubeba, mnaufanya.
Yaani ndio itafahamika siku hiyo. Yaani utaona jioni saa ngapi, saa 12 mechi inaisha, ndio utaona matokeo. Matokeo yakiwa mabaya, uwanja huu utahama, utahamia makao makuu.
Kinakupa nini sana ujasiri kwamba leo tukitaje hapa
Ujasiri kwanza, mna kikosi kizuri ambacho, yani kikosi cha kwanza Diarra anakaa huku, Juma Shabani anakaa, Kibwana Shomari anakaa, Mwamnyeto anakaa, Dickson Job anakaa, Bangala anakaa, Aucho anakaa, Jezi Dukapelo Moloko anakaa, Morrison anakaa, Mayele pamoja na Faisali. Aziz Ki utanisamee, utaanza benchi kwanza. Faisali ndo kila kitu, ndo kipenzi cha wananchi, japokuwa Aziz Ki mishuti ya mbali hapa na Gongo la Mboto.
shuti ambayo
Hapa na Gongo la Mboto anafunga goli. Kwa hiyo ndo hicho kikosi. Anakuja Tuisila Kisinda anaanza benchi. Moloko anaanza, ila atamsubilizia nani hapo? Morrison. Morrison ningependelea sana kocha amwanze kipindi cha pili. Kwa sababu Morrison ni mtu wa kusoma mchezo, kipindi cha pili ndo tunapata matokeo.
na atakwenda kuwanufaisha kwenye michuano ya klabu bingwa kwa sababu unajua ana ule machachari machachari.
Weledi wake kwanza, ana akili ya mpira. Japokuwa ukiachilia matatizo yake madogo madogo haya, yani ya kibinadamu, lakini uweledi wa mpira anajua, yule ni fundi. Ukiachilia hivyo wapinzani wetu, yani watani zetu, yeye ndo kawabeba hasa asilimia 75, 25 za kwao. 75 Morrison kasababisha Simba kujulikana huko. Sababu kila gemu yeye alikuwa anafunga na anafanya vizuri.
We
Ndio chanzo cha kusema bora tumrudishe nyumbani.
una nini cha kuambia wachezaji wako pengine wakasikia hiki? Mmeshafika nyie uwanjani saa hizi, mechi ni saa,
Yaani mimi ninachowaambia wachezaji wakae watulie, wajue kwamba sisi wananchi tunataka nini. Wamehamasisha, viongozi wamehamasisha na wachezaji nao wametuhamasisha tuje uwanjani, na uwanja huu najua majira ya saa 8 watu watakuwa wameshajaa.
una uhakika full house
Na nina uhakika kwa sababu tiketi mpaka sasa hivi zimebaki za VIPC na mzunguko, hizi zingine zote zishaisha. Kwa hiyo ndio hivyo, saa 8 uwanja utakuwa umejaa. Wachezaji hebu waweke, yani wakae kichwani mwao kwamba kuna kitu ambacho bado wanadaiwa na washabiki. Yani tunachotaka ni ushindi leo.
kwa wingi wenu ambao utakuwa hapo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa? Kitu gani mmejipanga nacho kuhakikisha kwamba wachezaji wa Al Hilal wanasikia tu kelele za mashabiki na sio mpira?
Ujue tuna vitu vya kusurprise vingi sana siku ya leo. Yaani ni vingi ambavyo wataviona uwanjani. Hata wewe mwenyewe utaviona uwanjani ambavyo havijawahi kutokea, ndio leo tutakavyofanya. Yaani wataona ni moshi tu, mashabiki hawaoni.
Wewe kama
Kama Ulaya, yani Ulaya ndani ya Dar es Salaam.
Ulaya rudia tena.
Ndani ya Dar es Salaam. Ulaya ndani ya Dar es Salaam, Benjamin Mkapa.
Afisa habari wenu wanasema kwamba wanataka wafundishe watu namna ya kushangilia. Mlifanya jambo kubwa pale ambapo Young Africans ilichukua ubingwa, namna watu ambavyo wanasherehekea ubingwa kutoka airport mpaka Jangwani.
Ndio. Ndio.
Leo ile namna watu wanapaswa kushangilia mtaionyesha.
Yaani hiyo itakuwa zaidi ya ile ya ubingwa.
Kwa sababu kwanza mimi nimefurahi sana kumuona Ali Kamwe na Privadinho. Ni vijana wadogo wenye vitu vikubwa sana ndani ya Tanzania. Kwa hiyo wamefika ndani ya Dar es Salaam Young Africa, watafanya makubwa. Cha kwanza, juzi nimemuona kaenda TFF. Yaani kutuunganisha na TFF, japokuwa yani kuna vile vidogo vidogo yani kwamba TFF na Yanga, lakini wao wanataka kutujumuisha, yani baba ampende mwana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Shukrani sana.
Asante sana.